Leo tarehe 23 ya mwezi Julai mwaka 2024, shauri la maombi madogo ya jinai namba 2024 07 18 20 000 236 ambalo limefunguliwa na Kombo Twaha Mbwana dhidi ya Inspekta Jenerali wa polisi na wenzake lilikuwa limeitwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Tanga mbele ya Mheshimiwa Jaji Happiness Ndesamburo kwa ajili ya kuja kutolewa amri muhimu. Sasa cha kushangaza ni kwamba Mheshimiwa Jaji Happiness Ndesamburo hayupo mahakamani, hakuja, na badala yake shauri lilikwenda kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili mpaka siku ya tarehe 26 ya mwezi Julai mwaka 2024. Kwa nini Kombo amekuja mahakamani hapa Mahakama Kuu leo? Kombo amekuja mahakamani kupitia sisi mawakili wake ili kuiomba mahakama iwalazimishe watu wote au mamlaka yoyote inayomshikilia kinyume cha sheria imlete mahakamani na ije ieleze ni kwa nini imekuwa ikimshikilia kwa muda wote huo. Kwa hiyo kesi hii ni tofauti kabisa na kesi ambayo tunaambiwa kama ipo, kwa sababu mimi sina uhakika bado kama hiyo kesi ipo, kwamba Kombo anashtakiwa kwa kusema uongo mtandaoni. Mimi sijui kama hiyo kesi ipo, na hata kama ipo sio kwenye mahakama hii ambayo tumekuja leo. Mahakama Kuu ya Tanzania ndio mahakama kubwa kuliko mahakama zingine zote za juu, kuliko mahakama zote za chini, isipokuwa mahakama ya rufani tu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka leo wanaosema kwamba Kombo ana makosa, wanaosema kwamba Kombo anamshikilia sijui sehemu gani, waje wamwambie mheshimiwa jaji hapa kwamba wanafanya hivyo kwa mamlaka gani, kutokana na sheria gani. Sasa kwa bahati mbaya hilo halikuweza kufanyika kwa sababu ambazo tumeambiwa. Nadhani Mwenyezi Mungu akipenda inshallah tarehe 26 kama walivyosema waje. Sisi tuko tayari kuonyesha mahakama kwamba alichofanyiwa Kombo sio haki na hakikuwa sahihi. Tuko tayari. Na wao waache uoga kuwa wanaikimbia kimbia mahakama kwa visingizio visivyokuwa na msingi. Kama wanaamini yale mambo ambayo wanayafanya, wanayafanya kwa mujibu wa sheria, hawana sababu ya kuogopa. Tunahitaji kila Mtanzania kwenye hii nchi aishi kama mtu huru, kama Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Hayuko mtu yeyote ambaye yuko juu ya sheria kwenye hii nchi. Na tunataka kama mtu amekosa, basi sheria ifuate mkondo wake na watu waione haki ikitendeka.